Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, Mtanzania Fikra ya Kinifu, lakini pia magazeti ya kimichezo, Championi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni serikali yashtukia upigaji mabilioni ununuzi korosho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Mkapa asema utitiri wa vyama hatari kwa demokrasia. Waliochoma shamba la mwekezaji wasakwa, familia ya marehemu Balali ya mwangukia Rais Magufuli. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Balinya Shishimbi wayua Coastal usiku, Yanga yaanza kutulia dimbani, Molinga ashindwa kuonyesha ufundi wa penalty. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aussems atoa neno kipigo KMC, Alonso amtaja Guardiola sababu kuitosa Madrid. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni tatizo la ajira kwa vijana la mtisha Mkapa. Kuna nukuu yake ambayo inasema, ninatishika kwa kweli ninavyoona vijana wengi wakiwa mitaani bila ya kuwa na shughuli ya kufanya, na kibaya zaidi hakuna mipango ya haraka ya kukabili tatizo lao la ajira. Asema itakuwa ni hoja kubwa alia na rushwa ya traffic. 600,000 ni serikali inakadiriwa kwa sasa imeajiri watu hao 600,000 kwenye mamlaka zake mbalimbali, na milioni 1.2 ni idadi ya vijana wanaokadiriwa kuingia katika soko la ajira nchini kila mwaka, wakiwamo wahitimu wa vyuo mbalimbali. Na 23 milioni ni idadi ya vijana walio na umri kati ya miaka 15 na 34 itakavyokuwa ifikapo mwaka 2025 kwa mujibu wa Mkapa, akisema hiyo inaashiria kuwa ndio watakuwa na sauti kwa mustakabali wa nchi. 2025 mwaka ambao idadi ya Watanzania inaweza kufikia watu milioni 67. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Familia ya Balali ya mwangukia Magufuli yahangaika kutafuta mali alizoacha, na daktari matatani kwa kunyofoa viungo vya uzazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali ya mfariji binti aliyefiwa na wazazi pamoja na ndugu, na Acacia kufutwa rasmi soko la hisa Dar es Salaam leo. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Ndayiragije atoboa siri ya Samatta Stars za moyoni, mayai wa watema watano wa mtaja Okwi, mpinzani wa Mwakinyo aja na mpishi pamoja na daktari. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti hili limeandikwa katika ukurasa wa mwanzo, Mkapa asema majaji mahakama wawe uhuru. Habari hii ni katika ukurasa, inapatikana katika ukurasa wa 4. Na serikali yabeba jukumu mtoto aliyefiwa wazazi. Vigogo bodi ya korosho wajilipa posho shilingi bilioni 1 kwa kikao. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Na miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli, mkoa wa Dar es Salaam ulivyotekeleza miradi ya kimkakati. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa raundi 10 VPL zimeacha kumbukumbu hizi. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Stars mambo shwari Tunisia, Ariana Grande asumbuliwa na upumuaji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Championi ambapo fedha inaongea, Simba yaingilia usajili, Yanga wapishana kambi ya Stars wakiwania saini ya bonge la beki, Nyoni yatajwa, Yondani asisitiza wasimuache aende Simba. Yanga waitwa mezani kumalizana na Striker Stars, jeuri ya fedha uwanja tu, Simba inamwaga 500,000 kila siku. Boko atuliza pressure Simba, atoa ahadi hii. Nyoni ampa wakati mgumu kocha Stars. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Shishimbi Balinya waichinja Coastal Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Benzema asema Ufaransa nipeni ruhusa nicheze taifa lingine. Madrid yataka Bale aende Man United. PSG ya mwania Adam Lallana, na habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Aussems asema siogopi kufukuzwa, asisitiza Simba bado wamo, wadau wamkingia kifua. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mkwasa amtega Molinga. Bilioni 4.5 za Mponza Msuva, hao mapro wa kigeni mbona wana kazi ligi kuu? Na Samatta asema mnataka Premier League ipo njiani inakuja. Noma Mfilipino Mwakinyo atua na mpishi. Mfilipino wa Mwakinyo atua na mpishi. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho kumeandikwa maajabu, Benzema ataka kuhamia timu nyingine ya taifa. Kuna nukuu yake ambayo inasema inabidi niadhibiwe, amen izamisha katika matope jina, oh sorry, kumradhi. Anasema inabidi niadhibiwe, amenizamisha katika matope jina langu na familia yangu. Hii ni nukuu na habari nzima inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Bale aelekea Old Trafford dirisha la Januari. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Yanga achana nao, wamnasa kocha anayejua nje ndani Simba Januari 4 mwakani kuchimbika uwanja wa Taifa. Kagere apigwa mkwara mzito, Simba kumfanyia umafia Yondani. Nyoni amuweka roho juu Aussems, na Uganda yapiga mtu 13-0 CECAFA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Balinya atema nyongo ayua Coastal Union, Kigogo Munich amkubali Guardiola, na Granit Xhaka ndio basi tena Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho haeleweki, Mourinho aota kutua Tottenham, Kigogo Munich amkubali Guardiola, Xhaka basi tena Arsenal, na Benzema Ufaransa basi tena. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndiyo mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi pamoja na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, magazeti ya kimichezo, gazeti la Championi, Mwanaspoti pamoja na Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na baada ya hapo ni mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.